Karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea changamoto ya mimba kutoka. Kuna changamoto ya mimba kutoka ambayo imekuwa ikiwakumba watu na wengi hawajui wafanye nini. Sasa nitaelezea sababu chache, sababu takribani 10 za kwa nini mimba huwa inatoka au ujauzito unatoka. Mara nyingi unatokea kabla hata ya wiki 20. Kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe ili kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Tuanze na sababu ambayo namba moja inaweza kupelekea wewe ili ujauzito ambao umeshapata uweze kutoka. Sababu namba moja ni kwamba ni ukosefu wa virutubisho au tunaweza tukasema lishe duni. I say tunashauri kwa wewe ambaye ni mjamzito kufuatilia lishe nzuri ambayo utakuwa umeshauriwa hospitalini ili uweze kusaidia wewe kuweza kuishi na kiumbe ambacho unacho kwa muda mrefu. Kwa mfano tunashauri matumizi ya folic acid. Tumia sana folic. Folic ni kirutubisho kimojawapo ambacho ni kizuri ambacho kinaweza kusababisha wewe mimba isiweze kutoka kabla ya hizo siku ambazo tumesema au kuharibu mimba. Lakini sababu ya pili ambayo inasababisha mimba kutoka ni umri wa mama. Umri wa mama tunategemea kwamba mtu au mama ambaye ana umri zaidi ya miaka 35 yuko kwenye hatari ya mimba kuweza kutoka. Kwa hiyo kuna kigezo pia cha umri, ndio maana tunashauri wa mama, tunashauri zaa mapema kabla ya huo umri. Sababu nyingine ya tatu ambayo inasababisha mimba kutoka ni maambukizi. Maambukizi ambayo mama akiwa na maambukizi anaweza akapelekea mimba kutoka, ambayo maambukizi yenyewe yanaweza ikawa ana PID, anaweza akawa na maambukizi kwenye njia ya mkojo au ana maambukizi ya magonjwa mengine kama malaria. Malaria hatushauri sana, ndio maana hata hospitalini wanawapa neti bure. Kwa nini wanawapa neti bure? Ni kwa sababu ya kujilinda juu ya malaria. Lakini sababu nyingine ni kupata majeraha au ajali. Tunashauri pia sana wanaume ni kwamba msiwapige wanawake. Ukimpiga au akidondoka akipata ajali anaweza ikapelekea ule ujauzito kuweza kutoka, kwa sababu hatujui atadondokaje au atadondokea wapi. Lakini sababu nyingine ni stress au mfadhaiko. Ndugu yangu, mke wako akiwa na ujauzito, jitahidi sana usimpe stress, usimpe mfadhaiko. Yaani ukimweka akawa ni mtu wa stress, mtu wa mfadhaiko, kuna hatari kubwa ya ule ujauzito kuweza kutoka. Lakini sababu nyingine ni magonjwa ambayo anayo mama. Anaweza kawa na magonjwa ya figo, anaweza kawa na matatizo ya thyroid, anaweza kawa na matatizo ya kisukari na matatizo mengine mengi ambayo yale ni makubwa, shinikizo la juu la damu ambayo tunasema ni pressure. Kama na changamoto hizi, basi anaweza kapelekea ule uvimbe ile ujauzito kuweza kutoka. Lakini akiwa na uvimbe kwenye kizazi ambayo tunaita fibroids, inabadili umbo la mji wa kizazi ambayo tunaita uterus. Huyu inaweza ikasababisha kufanya ule ujauzito ukaweza kutoka ukiwa na uvimbe kwenye kizazi. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea mimba kutoka ni chango. Kama una chango la uzazi, ndugu yangu, ujauzito unaweza kutoka kabisa. Lakini pia sababu nyingine ambayo inasababisha mimba kutoka ni mimba kutunga nje ya kizazi. Kwenye video ambazo zimepita tumeshaelezea sababu za mimba kutunga nje ya kizazi, ni kwa nini, shida ni nini mpaka mimba inatungwa nje ya kizazi. Kama hujaona basi utaangalia kwenye video ambazo zimepita kuweza kuona hizo changamoto. Lakini sababu nyingine ambayo mimba inatungwa inapelekea mimba kutoka kabla hizo wiki 20 ni kwamba ni hitilafu za kijenetiki. Hitilafu za kijenetiki ni kwamba yai lililorutubishwa na yai lililorutubisha, yai la mama na yai la baba likiwa haliko sawa linaweza likapelekea mimba kutoka kwa sababu litakuwa linakosa baadhi ya vitu. Ndio maana niliwaelezea kwenye hii ilikuwa ni kama short video kwamba mawifi, kabla mjamlaumu mke wa mwanamke mwingine kwamba yeye hashiki ujauzito, hakikisha mbegu za kaka yenu zimepimwa, ambayo tunasema sperm analysis, ili kuweza kuona je, sababu iko wapi. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinapelekea wewe mama, wewe dada kuweza Mimba kutoka mara kwa mara. Kuna wengine mimba zimetoka zaidi ya mara moja. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinasababisha mimba kutoka. Kwa hiyo kama una changamoto ya mimba kutoka, hii changamoto inatibika kabisa. Fika hospitalini uweze kupata ushauri zaidi. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi usahau kusubscribe ili kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.